Swali langu, wewe ni mti wa aina gani? Kaa sasa, nipe, soma hapo.
Yohana 15:1 anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Anasemaje? Sikia nikwambie, Yesu wakati anafundisha akazungumza maneno haya, akasema mimi ndimi mzabibu wa. Naomba kila mgeni angalia hapa mbele, angalia hapa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Angalia hapa mbele. Akasema mimi ndimi mzabibu wa nini? Wa kweli.
wa kweli,
Ehe.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Sikia nikwambie, unauona huu mti hapa? Huu mti nimechukuliwa mfano kama ndo mti wa mzabibu. Shika, shika, shika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona huu mti hapa? Huu mti huu unaotoka ardhini, unaopita hapa, huu ni mzabibu. Na Yesu anasema yeye ni huu mti unaoona hapa. Huu mti ni Yesu. Achana na haya matawi haya, haya yaache, usiyaweke. Yesu ni huu mti, ili shina. Amen.
Amen.
Ili shina ndiye Yesu Kristo. Ehe, mstari wa pili anasemaje?
Kila tawi ndani yangu lisilozaa
Sikiliza, tangu siku Yesu Kristo alipowekwa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, sisi wote wanadamu tulifanyika matawi kwenye mwili wa Kristo. Maanake huu mti ndiye Yesu Kristo, alafu haya matawi haya ni wanadamu, ni mimi na wewe. Ndio maana nimekuuliza wewe ni tawi la aina gani?
gani?
Yesu ni hili shina, Yesu ni shina, lakini sisi wanadamu ni haya matawi unayoona hapa. Anasemaje hapo? Soma.
Kila tawi lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha.
Ehe. Sikia nikwambie, katika matawi ambayo yamesimikwa kwa Yesu Kristo, nimekwambia tulipo Yesu alipokufa msalabani, sisi tuliwekwa kwenye, sisi ni kama matawi kwenye mwili wa Kristo, tumechomekwa chomekwa kwenye mwili wa Kristo. Lakini Yesu anasema kuna aina mbili za matawi. Tawi la kwanza ni tawi lizaalo. Unaona hili hapa, hili ni tawi lizaalo. Lakini aina ya pili ya tawi ni tawi lisilozaa, ambalo halina chochote. Yesu anasema sisi wanadamu tupo kama haya matawi, na kuna aina mbili za matawi, au kuna aina mbili za watu. Watu wa kwanza ni watu wanaozaa matunda, lakini wa pili ni aina ya watu wasiozaa nini?
Yes. Matunda.
Matunda. Acha nikupe sifa za mti, za tawi ambalo linazaa matunda. Aina hii ya tawi unaona hapa, huyu ni mtu ambaye jambo la kwanza amemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kuziacha dhambi zote, na kuacha uhuni wote, na kuacha kila aina ya takataka zote.
No.
Huyu ndiye anayefananishwa na tawi lizaalo. Lakini aina ya pili ya wanadamu au ya watu, aina ya pili ya tawi ni tawi ambalo halizai chochote. Sikia nikwambia, na katika aina hii ya tawi ipo katika makundi mawili. Aina ya kwanza ya watu hawa wasiozaa, jambo la kwanza, aina ya kwanza ni watu ambao bado hawajaokoka, hawajamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini pia kuna wengine wapo kanisani, wanasali, wanaimba, wanahubiri, wanafanya utumishi, lakini Mungu akiwapima anawaona ni matawi yasiyozaa. Hawa ndio wale ambao yupo kanisani lakini kamdomo hatari, anasengenya watu, anagombanisha ndoa za watu. Hawa ni wale ambao yupo kwenye kwaya lakini anafanya zinaa kwa siri siri. Yupo kanisani lakini hajaacha uovu, kuna dhambi za siri siri anazifanya. Yupo kanisani lakini masuala ya kumtumikia Mungu serious hajaamua. Hao ni watu ambao ni matawi lakini hayana chochote. Yupo kwenye kwaya lakini ili aje kwenye mazoezi mpaka tumpigie simu, mpaka tumbembeleze. Ili aje kwenye maombi ni mpaka tumlazimishe. Sikia nikwambie, Yesu anasema kwamba katika hizi aina mbili za matawi, katika hili hapa na hili hapa, soma tatu hapo, anasemaje?
Tatu anasema ninyi mmekwisha kuwa safi Kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Rudia mbili, rudia mbili, rudia mbili, rudia mstari wa pili.
Pili anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa.
Anasemaje? Anasema kitu ambacho Yesu anakizungumza leo, ujumbe wa Yesu leo, anasema tawi lolote lisilozaa. Nimesema hawa ni watu ambao hawajaokoka, wamemkataa Yesu. Tukiwaambia habari njema za Yesu wanasema wanapoteza muda. Tukiwaambia okoka, anasema nitaokoka nikizeeka, nikishaona nimeshakula ujana, alafu nimefika hatua ambayo nimeshachoka choka, ndipo nitaokoka. Lakini kumbuka leo hii kuna vijana kama wenzako wanakufa kila siku. Kuna bodaboda vijana kama wewe wanakufa kila day. Kifo hakinaga siku wala hakinaga tarehe fulani ndio utakufa, ni siku usiyoitambua. Right, Mungu angeweka kalenda ya kwamba kila mmoja atakufa tarehe fulani, ukawa unaijua, nikwambia maovu yangekuwa mengi sana. Maana mtu angesema kama nakufa mwezi wa 9 nitafanya dhambi, ikifika mwezi wa 8 kikaribia wa 9 ndo nitatubu. Lakini ashukuriwe Yesu, ni siku usiyoijua, ni tarehe usiyoifahamu, mwamba anarudi, na akisharudi atachagua waliozaa na wasiozaa. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, ikiwa leo uko mahali hapa lakini ndani yako wewe bado ni tawi isilozaa, kubali leo Yesu akutengeneze, kubali leo Yesu akurekebishe, kubali leo Yesu aingie ndani yako. Yesu akishaingia ndani yako anakufanya uzae matunda. Sikia nikwambie, nimekwambia aina ya pili, hawa watu ni watu ambao sio tu hawajaokoka, inawezekana aliwahi kuokoka lakini amejificha kwenye kivuli cha huduma fulani, amejificha kwenye kivuli cha utumishi fulani, kwa kuwa yeye ni mwimbaji, kwa anajua mimi nitaingia mbinguni kwa kuwa ni mwimbaji. Jana nikasema kwamba qualification ya kuingia mbinguni, kigezo cha kuingia mbinguni sio kwa sababu unaimba sana, una sauti ya 3 mpaka ya 50 unaimba, haijalishi unahubirije kama mimi hapa au zaidi yangu. Kigezo ni kimoja, ni utakatifu, ni kuziacha dhambi za sirini na za hadharani. Kama kuna dhambi ya siri unaifanya, maanake wewe ni tawi lisilozaa. Nini?